Mpenzi mtazamaji wa Safari Media, lakini pia msikilizaji wa Safari Radio, ni siku nyingine tena, Jumapili nyingine tena ambayo tunakutana kuweza kujuzana yale mambo ya kimaendeleo ambayo yamejiri. Na ndani ya juma hili nina mada ambayo tunazungumzia kuhusiana na wasomi wa kusini mwa Tanzania wana mchango gani katika maendeleo, na tunaangalia hususan katika vijana ambao wamepata nafasi ya kupata elimu ya juu, lakini pia wapo katika taasisi tofauti. Tuone wanachangia mchango upi katika swala zima la maendeleo kusini mwa Tanzania. Na mimi ni Baraka Lazima Jamal, tutakuwa nawe takriban nusu saa ya kuweza kujadili mambo haya. Karibu. Juma hili niko katika mkoa wa Arusha ambao nimetembelea wasomi vijana ambao wamepata nafasi ya kuweza kupata elimu yao ya juu, ambaye tunaye Mbaraka Chilumba, lakini sambamba na Jidawe ambaye niko nao hapa katika mkoa huu wa Arusha katika chuo cha uongozi cha MTCDC, ambao tutazungumza kuhusiana na wao kama vijana wana mchango gani wa maendeleo kusini mwa Tanzania. Na moja kwa moja nikianza na upande wangu wa kushoto ambaye tunaye Jidawi, atuambie Jidawi ni nani?
Asante sana ndugu mwanahabari. Kwanza nitumie fursa hii kukushukuru wewe, lakini pia kuishukuru Safari Media kwa kutupa nafasi hii, lakini pia kutualika kuweza kuzungumza kwa kifupi na wanakusini. Kwa majina naitwa Jidawi Chande. Mimi ni mzaliwa wa Kilwa katika tarafa ya Pande kati ya Lihimaliao, na mimi nimesoma wilaya ya Kilwa ile sekondari na shule ya msingi nimesoma Kilwa, lakini pia elimu ya sekondari kidato cha nne nilimalizia Mchinga sekondari, na baada ya hapo nilijiunga na Ndanda High School iliyopo kule Masasi. Kwa hiyo nikasoma pale kidato cha tano na sita, na then nikajiunga chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa miaka 3 ambapo nilichukua shahada ya sanaa ya elimu. Kwa hiyo kitaaluma mimi ni mwalimu wa ngazi ya degree.
Okay.
Asante.
Sawa, mimi sijui niwakaribishe mimi au mnikaribishe nyie chuoni hapa.
Karibu sana.
Sawa, lakini pia tunaye ndugu Mbaraka Chilumba, huyu jina sio geni hili.
Ni sahihi. Kwanza asante sana ndugu mwandishi, na nashukuru sana kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kuongea na wana Kusini. Mimi kwa jina naitwa Mbaraka Ismail Chilumba, ni mzaliwa wa kijiji cha Kiridu ndani ya wilaya ya Newala katika jimbo la Newala mjini. Elimu yangu ya msingi niliipatia Kiridu, shule ya msingi Kiridu, na nikajiunga shule ya sekondari Chidia, na upande wa advance nilisoma shule mbili. Nilisoma shule ya sekondari Tosamaganga, lakini pia nikamalizia shule ya sekondari Ndanda. Maanake form 5 nilikuwa kule Tosamaganga, form 6 nikaenda kumalizia Ndanda. Na upande wa elimu ya juu nimepata elimu ya juu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa degree tunasema business administration, uongozi wa biashara, lakini pia nikapata degree ya pili kutoka pale pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Masters of Entrepreneurship and Enterprise Development.
Okay, sawa. Na tumeona mmepata elimu yenu ya juu, lakini pia tunataka kufahamu sasa mchango wenu nyie kama wasomi kusini mwa Tanzania ni upi, na hususani tukianza kwenye swala la elimu. Wewe ni mwalimu, mpata nafasi ya kusoma walimu, pengine utuambie umechangia una mchango gani sasa kwenye elimu ya kusini, na wapi tupo na wapi ambako tumetoka na tunakuelekea wapi?
Asante sana. Kama ambavyo nimeweza kujitambulisha kwamba pamoja na mambo mengine, lakini pia mimi ni mwalimu, na katika upande wa kusini, na sisi kama vijana wa kusini, moja mchango wetu mkubwa sana ambao tunao kwanza ni kuhamasisha vijana kusoma, kuona ni namna gani vijana wa kusini wanaweza kuona fursa sasa ya elimu kwa upande wao na kuweza kuhamasika kwenda shule. Lakini kikubwa zaidi, tatizo sio tu kwenda shule ama vijana kusoma, ni miundombinu ya elimu ambayo itaweza kuwafanya vijana kwanza waende wakasome na wapate elimu ambayo itakuwa na maarifa mazuri ya kuwasaidia vijana katika mazingira walionayo. Na namna gani sisi kama vijana wasomi tunaweza tukafanya? Moja, tunakuwa na jitihada za makusudi za kushirikiana na asasi mbalimbali za kiraia zikiwemo taasisi hizi za kiraia, Lakini pia mashirika mbalimbali, lakini pia hata Wizara ya Elimu yenyewe katika namna ya kupeleka mawazo na fikra zetu kwamba tunahitaji tuwe na mfumo mzuri wa elimu hususan kwa wanakusini, kwa sababu kusini ni moja ya kanda ambayo imesahaulika tangia uhuru. Vijana wengi wa kusini katika historia ya taifa hili, hata kipindi cha ukoloni, kusini ilikuwa ni sehemu ambayo ilikuwa much marginalized, yani sehemu ambayo kama ilitengwa, ilikuwa haipati zile fursa kama ambazo wenzetu huku kaskazini tuliko sasa hivi hapa Arusha, Kilimanjaro, maeneo mengine walikuwa wamepata faida ya kupata elimu kwa mapema tangia ile elimu ya kikoloni, lakini hata baada ya uhuru walikuwa wamepata fursa kubwa ya kupata elimu. Sisi kusini kwa kweli tulichelewa, lakini hata baada ya kupatikana kwa uhuru bado miundombinu ya elimu na upatikanaji wa elimu bora wa kusini limekuwa tatizo. Lakini pamoja na hayo, pamoja na wale facilitators, walimu kwa kiasi kikubwa wamekuwa ni watu ambao kwa muda mrefu hawakuwa watu wenye kupenda kuishi maeneo ya kusini, na wengine walikuwa tayari kuacha kazi kwa siku za nyuma, kwamba kipangiwa kusini mtu yuko tayari aache kazi asifanye. Sasa wajibu wetu sisi kama vijana, kwanza ku encourage vijana wetu, kuwatia moyo kwamba wanapaswa waende shule wakasome kwa maslahi ya kusini, lakini pili kwa maslahi ya taifa letu. Lakini pili tunajaribu kuwashawishi wataalamu mbalimbali wakiwemo walimu kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya kazi na kutusaidia sisi watu wa kusini. Lakini tatu, tunajaribu kuwaomba hizi asasi za kiraia, serikali na vyombo vingine waone namna ya kuboresha miundombinu ya elimu kuanzia madawati, majengo yale madarasa, lakini pia na kuweka mazingira mazuri ambayo ni rafiki, vitendea kazi, vifaa vya kufundishia, vya kujifunzia, ili tuweze kupatia vijana wetu elimu iliyo bora na kuweza kuitransform ile elimu pamoja na maisha ya kawaida ya wanakusini yaweze kupiga hatua ya kimaendeleo, ambapo kusini sasa hivi tulipo na kule tulikotoka kuna mabadiliko fulani, lakini sio makubwa sana. Tunahitaji jitihada za makusudi kwa wanakusini zichukuliwe ili mradi tuweze kufikia malengo ambayo kila Mtanzania anakuwa anategemea tuweze kufikia. Sasa ni malengo yale ya kufika kwenye elimu ambayo itamkomboa Mtanzania kutokana na umaskini. Umaskini ambao kwa wanakusini inaweza ikawa ni moja ya sehemu kubwa sana. Kwa mfano ukipitia taarifa ya mwaka 2019 ya masuala ya umaskini Tanzania, ile taarifa ya kitaifa, mkoa wa Lindi ulikuwa ni moja mikoa mitano Tanzania ambayo raia wake ni maskini sana. Yaani mikoa maskini katika mikoa tano, mkoa wa Lindi ulikuwepo. Mkoa ambao mimi ndo nimezaliwa. Sasa pamoja na changamoto zingine, unakuta kulikuwa na mahusiano makubwa kati ya elimu na umaskini. Kwa sababu elimu ndiyo ambayo inamfanya kijana awe na maarifa, ujuzi na mitazamo ya kuweza kubadilisha hali iliyopo na namna gani afanye. Sasa kwa sababu tatizo la elimu kwa kusini, hususan sisi watu wa Lindi, lakini pia na Mtwara, pamoja na Ruvuma wenzetu, lakini kwa kiasi fulani elimu ambayo tulikuwa tumeipata huko nyuma, tunaipata sasa hivi bado haijakidhi matakwa ya kuwasaidia wanakusini kuondokana na umaskini. Tunahitaji kuona tuone mahusiano moja kwa moja, kijana ambaye amesoma, uwezo wa kutumia maarifa yake kuweza kupambana na mazingira aliyopo, kujinasua na umaskini. Kwa hiyo tunaamini sisi kama wadau wa kusini, kama vijana wa kusini, tutaendelea kupambana na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunafika kila sehemu ya kuhamasisha wadau, kuhamasisha wanazuoni mbalimbali, serikali, asasi za kiraia, tuweze tuone namna gani ambavyo tunaikomboa kusini kwenye suala la elimu.
Okay, sawa. Na ikomboa kusini kwenye swala la elimu, huyu ni Jidawi huyu ambaye yeye ameeleza mchango wake, ameeleza namna gani kusini tupo, namna gani tumetoka huko. Nasema hatuko katika nafasi nzuri sana, lakini mikakati ya ziada inahitajika ili kuweza kuweka sawa swala la elimu. Chilumba, wewe ni miongoni mwa watu ambao mnapata fursa sana kutembelea kusini mwa Tanzania, na changamoto ya pengine vijana wetu unaifahamu vizuri. Tukianzia katika swala la miundombinu, hali ikoje na nyie vijana mnasaidiaje hapo?
Asante sana. Kwanza ndugu mtangazaji, si tu kwamba anapata fursa ya kutembelea kusini, lakini kama nilivyoeleza hapo awali kwamba kusini ni nyumbani. Kwa hiyo ninakuwepo mara kwa mara na mara nyingi ninakwenda kwa ajili ya harakati mbalimbali za kusaidia mambo hapa na pale. Lakini nijielekeze kwanza kwenye swala zima la elimu. Nijaribu kutoa tu mtazamo kidogo. Si kwamba kusini kwamba watu hawajasoma kwa maana ile watu wanavyozungumzia, isipokuwa kulikuwa na baadhi ya vitu ambavyo vilipelekea wanakusini kukosa fursa, lakini tulikuwa na wasomi wengi tu kusini.
Na kama unakumbuka, baada ya uhuru, baadaye miaka ya mbele, tulikuwa na wasomi wengi sana. Nakumbuka tulikuwa na watu ambao walichangia mchango mkubwa sana katika harakati za uhuru wa nchi hii. Kwa mfano akina Lawi na Ngwanda sijaona, ukiangalia kina Mzee Kawawa, wale wote walitoka kusini. Lakini pia tulikuwa na shule kongwe zipo muda mrefu kama vile Chidi ya Sekondari, Mnyambe, tulikuwa na Songea Boys, Newala kama unavyosema.
Mnyambe Sekondari, Newala Sekondari, Kitangari.
Exactly. Sasa hizi shule kwa mfano mathalan Kitangari hizo unazosema, naweza nikasema ni kama generation ya pili baada ya uhuru. Hizi shule ni zao la kile chombo ambacho kilikuwa kinaitwa NDF, Newala Development Foundation kwa upande wa Newala. Tunazungumzia Newala Day, tunazungumzia Kitangari na baadhi ya shule zingine. Hii ilikuwa ni nyanja ya kujikwamua pale ambapo tulikuwa tumerudi nyuma katika zile harakati. Na kwa nini tulirudi nyuma? Kama unakumbuka kihistoria, baada ya uhuru, kusini ilikuwa ni eneo la ukombozi. Ilitumika kama eneo la ukombozi. Kwa hiyo tukajikuta mazingira ya kupambana na nchi za Msumbiji na zile nchi zingine wakati ule wa ukombozi. Ikawa kusini tunaita ile no go area. Miundombinu ilikuwa ni mibovu, kwa hiyo watu walikuwa hawawezi kufika kwa urahisi. Lakini tulitoka kwa pamoja na wenzetu kaskazini na maeneo mengine kwa level ya kielimu baada ya uhuru. Shule walizokuwa nazo wao na sisi tulikuwa nazo zao kama za missionary zilikuwepo. Lakini baada ya pale sasa nini kifanyike? Tumekuja tukaimprove, vijana wamesoma, na kwa sasa naweza nikadeclare level ya usomi. Sasa huwezi kusema ni wapi wamesoma sana na wapi hawajasoma sana. Vijana wameshasoma na tunao wasomi wengi sana kusini. Sasa changamoto ambayo ninaiona kwenye dhana mzima ya kupushi maendeleo kutoka kwa wasomi sisi wa kusini. Moja, nadhani mbali na vile tunavyofahamu, lakini kuna ile hali ya kuwa na itikadi za kisiasa. Miaka ya karibuni imekuwa ni chanzo cha vijana kutofautiana kwa mitazamo ya kisiasa, badala ya kukaa pamoja bila kujali vyama, bila kujali tofauti za itikadi, wakashauriana nini wafanye. Naweza nikakupa mfano. Kuna grupu moja la WhatsApp, ni grupu tu la WhatsApp, linaitwa Makonde Plateau. Hili grupu linajumuisha watu wa Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma. Lina viongozi wa bunge, wa upinzani kipindi kile, wa bunge sasa hivi wa chama tawala. Kuna watu wengi sana wametengeneza. Unakumbuka mwaka jana, bila kujali itikadi zao, walikubaliana tunataka kutengeneza investment fulani. Kikao cha kwanza kikafanyika Ndanda, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 8, na sasa hivi tunapoongea mwezi huu wa 7 mwaka huu watakuja kufanya kikao cha pili kwa ajili ya investment. Maana yake ni nini? Watu wakiamua kuondoa itikadi za kisiasa wanasonga mbele. Jambo la pili ni ile hali ya wasomi wengi kutothamini uwekezaji wa nyumbani kwao. Ukithamini kwamba huku ni nyumbani, chochote unachokipata ukasema nikawekeze nyumbani, hakika kusini itaendelea na kutoa mchango mzuri katika nani, na kuachana na hizi vitu ambavyo tunadhani haviko sawa, kwa sababu wenzetu wanaendelea, wengine wanakupenda kwao, na sisi tujitahidi kuwa na mapenzi na kusini yetu.
Okay, sawa. Umezungumzia vijana kwa maana kusini kuna vijana wengi sana ambao wamepata elimu, lakini namna ya kusaidia kusini ili iweze kusonga mbele kimaendeleo kumekuwa na changamoto. Sasa tukianza na nyie vijana wa kusini ambaye mko hapa, harakati gani au mchango gani mmeufanya ili kuhakikisha kwamba kabla ya kusema wewe fanya ile, mnasema na sisi tunafanya hivi?
Asante sana. Ni kweli kama unavyosema, binafsi ukiachilia mbali na mambo mengine, kama nilivyokuambia professionally, mimi nina masters entrepreneurship na enterprise development. Ni miongoni mwa kazi au mambo ninayafanya ni pamoja na ushauri. Nimekuwa nikishauriana na vijana mbalimbali, na muda mwingine ninaingia mimi mwenyewe kufika nyumbani na kukutana na makundi mbalimbali, kujaribu kuwaelewesha ni namna gani tunaweza tukaondokana kwenye wimbi hili la umaskini. Kwa mfano, mwaka jana nimekuwa nikitembea katika jimbo la Newala mjini, ambako kule nikozaliwa ile ndani ya wilaya. Nimekutana na makundi mbalimbali na kuweza kuongea, kuwapa watu elimu namna gani tunaweza tukafanya ili tuweze kusonga mbele badala ya kukaa kijiweni.
Na kuweza kulalamika. Je, tunatokaje? Ni kweli kuna muda mwingine unaweza ukasema viongozi wanatukwaza hapa na pale, lakini viongozi ni binadamu. Sisi tunatakiwa tuwasaidie kutokea pale wanapoishia ili tuweze kufika mbele. Mfano, kuna sakata hili la korosho. Kusini zao letu kubwa tunalotegemea ni korosho. Hapa juzi umewahi kusikia kulikuwa na swala walipeleka bungeni, swala la kwamba mkulima akatwe shilingi 110 kwa kila kilo kwa sababu anapewa pembejeo. Kwa nia njema kabisa bila kujali itikadi. Sisi kama mimi mmoja wapo nikiwa mdau wa kusini, nilikutana na baadhi ya wabunge wa kusini. Wengine niliongea nao ana kwa ana na wengine niliongea nao kwa njia ya simu kuwaeleza watusaidie wanavyoenda bungeni, wakaishawishi serikali kwamba unapoongeza gharama hii ya shilingi 110 kumkata mkulima, wakati serikali iliweza kuchukua pesa kiasi fulani kwa ajili ya pembejeo, itapelekea huyu mkulima kupunguza kiasi chake cha mapato ambacho anaweza kutegemea kujiendeleza yeye mwenyewe. Serikali ibebe huu mzigo ili imwache mkulima ile pesa aweze kufanya jitihada zake za maendeleo. Bahati mzuri, bila kujali itikadi, tulianza hiyo swala kuelimisha watu. Nakumbuka nilikuwepo Tandahimba, nilikuwepo Newala, nikaongea na baadhi ya wadau. Kwa usikivu kabisa wa bunge waliweza kurepresent hili kwenye bunge, na nashukuru sana. Nakumbuka nilimsikia Nape, nilimsikia Katani, nilikuja nikamsikia Mzee Chikota yule mbunge na Nyamba, niliwasikia karibia wabunge wengi sana kusini wanalipigania hili. Haya ni matunda ya sisi vijana wasomi na hao wabunge ambao wanasikiliza wananchi.
Okay, sawa, tutarejea hapo kwenye korosho. Tuelekee Chande, umetoka miongoni mwa mikoa ambayo inalima korosho kusini mwa Tanzania, lakini tukizungumzia kilimo cha korosho tulishuhudia kikiweza kushuka kutoka tani 300,000 mwaka wa juzi mpaka kashuka zaidi chini. Kwa hiyo unadhani wapi tunafeli kwenye zao hili la korosho?
Asante. Kwenye swala la zao la korosho, kwanza ni declare interest kwamba tunapozungumzia korosho ndio tunazungumzia madini ya watu wa kusini. Yaani sisi watu wa kusini ukiachilia madini ambayo yapo pale Ruangwa ya graphite ambayo imefika pale kwa waziri mkuu ambayo bado hajaanza kuchimbwa.
Mengine yako kule na Nyumbu.
Yes, na Nyumbu, ingawa pia na Songea kule kuna madini, lakini hayana uwimbi kubwa sana kama ni fursa zaidi ya korosho. Kwa hiyo sisi watu wa kusini korosho tunaamini ndio kitega uchumi namba moja na ndio tegemeo namba moja la kutuondoa kwenye umaskini. Lakini kwa nini kulikuwepo na kushuka kwa uzalishaji wa korosho kwa kiasi kikubwa kwa miaka hii miwili ya mwisho mitatu kulinganisha na ile miaka kama 17 18? Moja ya changamoto kubwa tulionayo ni namna ambavyo serikali inashiriki moja kwa moja kwenye kuliinua zao la korosho. Kwa mfano, wakati kuna mfuko maalum kupitia ile bodi ya korosho na kupitia ile kodi ambayo serikali walikuwa wanaiwachia, wanachukua ile asilimia 45, 65 wanachukua wenyewe watu wa bodi ya korosho, ile export levy kwenye zao la korosho, ilitengeneza mfuko wa bodi ya korosho kuwa na kiasi kikubwa cha fedha. Fedha ambazo zilitumika moja kwa moja kwenda kununua pembejeo na kuwasaidia wakulima, lakini pia wakati mwingine kusaidia kufanyika tafiti mbalimbali za zao la korosho. Sasa kuchukuliwa zile fedha na serikali, kama mnakumbuka zile bilioni 210 zilipigwa kelele sana, sisi vijana, wabunge na watu wengi wa kusini tulipiga kelele sana. Kwa nini serikali imeamua kuzipoka zile fedha bilioni 210 kwenye mfuko wa korosho? Kuchukuliwa kwa zile fedha, masuala ya utafiti kwenye masuala ya korosho yakafeli, lakini pia pembejeo kwa wakulima zikaanza kuwa shida, lakini mbaya zaidi mpaka vifungashio, yale magunia ya kuuzia nayo yakawa ni shida. Sasa likaenda kuharibu kwa asilimia kubwa zao la korosho, na ni zao ambalo tunategemea asilimia kubwa kulihenzi kuanzia wakati wa kutengeneza yale mashamba, kulimia, kupuliza, wakati wa kuvuna na mpaka wakati wa kuuza. Ni zao ambalo linahitaji maandalizi makubwa. Sasa kwangu mimi naamini sababu kubwa ambayo zao la korosho lilifeli hapa katikati ni swala la kisera. Sasa ni ushauri wangu na wito wangu kwa serikali, lakini pia na asasi za kiraia, tuone namna kwa pamoja tunazidi kuishauri serikali Kuweka mifumo mizuri, sera rafiki kwa zao la korosho, kwa sababu zao la korosho kwa kipindi kirefu ndio limekuwa zao linalotoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa kwa upande wa mazao ya kilimo. Lakini pili, ndio zao ambalo kwa kiasi kikubwa limeboost uchumi wa wanakusini. Yaani ukifanya tathmini, wanakusini wengi ambao wako vizuri kimaisha utakuta wana mchango mkubwa moja kwa moja na zao la korosho. Kwa hiyo ili tuweze kuwakomboa wanakusini wengi, lazima tuliboreshe kwa kiasi kikubwa zao hili la korosho kwa kuweka sera zilizo mzuri, lakini pia kuwaondolea wakulima mzigo ambao wakati mwingine hawakuwa na ulazima sana wao kubeba.
Chande, tukisalia hapa kwenye zao la korosho, kulikuwa na mfuko ambao ulikuwa unajulikana mfuko wa wakfu kwa maana wa kuendeleza zao la korosho. Kuondoka kwa ule mfuko kumeathiri jambo lolote lile katika uzalishaji wa zao la korosho?
Jibu yes. Ni kwamba umeathiri kwa kiasi kikubwa, sio kidogo, kiasi kikubwa, kwa sababu moja ya faida ya ule mfuko kama ambavyo nilisema kabla ni lile fungu ambalo lilikuwa linachukuliwa kwanza kufanyia tafiti ya zao lenyewe la korosho. Hatuwezi kuwa na kilimo bora katika taifa hili, kwa kilimo chochote kile, na sio taifa hili, nchi yoyote, kama hakujafanyika research and development kuhusiana na kitu husika. Sasa kuchukuliwa kwa zile fedha, kwanza tafiti zilipungua, na ndio maana leo ukienda kwenye mikorosho mingi unakuta mikorosho inashambuliwa, yani mategu yakishaanza tu utakuta kila ugonjwa unaingia. Mategu sometimes yanakauka, yanaanguka kabla ya muda, kwa sababu kuna maradhi na wadudu wengi ambao wanashambulia mikorosho, lakini hajafanyika ufumbuzi tatizo ni nini ambacho kinashambulia mazao haya ya korosho. Sasa zile fedha naamini zingekuwepo kama ambavyo siku za nyuma zilikuwa zinafanyika. Kuna fungu fulani lilikuwa linatumika kwa ajili ya kufanya research, lakini fungu la pili ni kwa ajili ya kutoa pembejeo kwa wakulima, kwa sababu fedha hizi zinatokana na wakulima wenyewe. Mnavyozichukua kwenda kununua pembejeo mkarejesha kwa wakulima ili kuboresha lile zao, inasaidia mavuno pia kuongezeka na kuwa makubwa.
Okay, sawa, tutarejea kwako. Chilumba, nirejee kwako sasa. Kumekuwa na changamoto sana hususan swala zima la namna hivi vyama vya msingi vinavyofanya kazi kwa wakulima. Nyinyi kama vijana, hili mmeweza kuhusika vipi kuhakikisha kwamba janja janja ile na pengine haki za wakulima kupokwa kutoka kwa hawa ambao wamepata dhamana ya kuongoza ushirika?
Kwanza nashukuru sana kwa hili swali, na kabla sijajielekeza kwenye kujibu hili swali la kuhusiana na vyama vya msingi, nataka niongezee kidogo ambapo Chande alikuwa anajaribu kuongelea swali ambalo uliuliza kuhusiana na kushuka kwa zao la korosho. Ni lazima tukiri kwamba miaka mitatu hii ya karibuni zao la korosho limeshuka, na zao limeanza kushuka pale tu serikali ilivyoanza kuliingilia katika mazingira ambayo baadhi ya wafanyabiashara wakaanza kuona kwamba hapa sasa kuna tatizo. Hii naomba nifafanue kidogo. Zao la korosho ni zao ambalo linahitaji free. Serikali iingie, lakini kwa mkono mdogo sana. Mfano, tunashuhudia ule msimu wa 2019 2020 ambao kulikuwa na, kama sikosea, operation Korosho ambayo ilitangazwa na Mheshimiwa Rais Magufuli kipindi kile. Operation Korosho ilipelekea kuzuia korosho zinazotoka Msumbiji kuja Tanzania kuuzwa. Lakini ikumbuke kihistoria, sisi kama nilivyokuambia, sisi watu wa Newala, sisi mpakani tuko na Msumbiji, na sisi watu tunaishi mpakani tuna mashamba pale Msumbiji. Hii mipaka iliwekwa tu na wakoloni, lakini miaka na miaka tumekuwa tukiingiliana kule. Sasa tunavyoenda kuchukua korosho tunalima, asubuhi tunaenda tunalima, tunavyorudi korosho inakuja kwetu tunapima, lakini ilifika hatua ikakatazwa korosho za Msumbiji zisije huku. Kwa hiyo wakulima wa Tanzania wana korosho kule, walishindwa kuzileta huku.
Lakini huoni kwamba una hizi nchi mbili tofauti na kila nchi na utaratibu wake kuingia na kutoka ndani ya nchi?
Ni sahihi, lakini Tanzania haikutakiwa kuweka wao kuweka kuzuia, kwa sababu sisi kieconomic ndo tunapata faida. Unapotoka korosho kutoka Msumbiji kuja kwetu, sisi huku tutakuja kuuza kwetu, na tukiuza tutapata kodi, lakini pia halmashauri zetu zitapata mapato.
Lakini si utaratibu ufuatwe ili kuhakikisha kwamba mkulima huyu Anafuata taratibu zake, analima vizuri na anafuata taratibu sheria za nchi zote mbili.
Hizi taratibu zilikuwa zinafuata, na ndio maana utaratibu korosho zilikuwa zinakuja, isipokuwa nadhani serikali ilikuja kuzuia korosho kuingia kwetu kwa sababu serikali iliamua kununua korosho. Sasa korosho zilikuwa ni nyingi na huenda serikali ikataka tu kulipa zile ambazo ziko huku Tanzania.
Okay, turejee kwenye swali la msingi.
Sasa nije moja kwa moja kwenye swala lingine ambalo kwa haraka haraka. Kingine kilichochangia kushuka kwa korosho ni swala zima la kuzuia wale wanunuzi wadogo wadogo, kwa kule nyumbani tunaita maarufu kangomba. Hapa serikali tuliishauri ije na mfumo ambao wawarasimishe hawa watu, lakini huwezi kuzuia kangomba kwa sababu wana mchango mkubwa katika sekta ya korosho kule kusini. Hawa ndio wanasaidia wakulima wadogo wapate pesa ya pembejeo. Hawa ndio wanawasaidia wakulima wadogo wapate pesa ya kuwapa vibarua wakati wa kuokota korosho. Unapowazuia manake umekata mnyororo ule, kwa hiyo hawezi kulimia shamba, hawezi kuandaa chochote. Sasa nije kwenye swala lako la vyama vya msingi. Ni kweli hata waziri mkuu kwa kipindi fulani aliwahi kulalamika na kuzungumzia ubadhirifu unayotokea kwenye vyama vya msingi. Na hapa nakumbuka hata Kaka Nape aliwahi kugusia swala la kwamba tunakuwa na watu walioajiriwa wasio na elimu ya kutosha kwenye vyama vya msingi. Kwa hiyo kuna kipindi mahesabu yao wanavyoyafanya, kwa sababu zao la korosho linapitisha billion of shilling transaction. Sijui umeelewa?
Ndio.
Unamkuta mtu ameajiriwa kama mhasibu ni form 4, lakini anaitwa mhasibu. Kwa hiyo kuna wajanja wanapenyeza hapa. Lakini lingine, mpaka leo huwezi amini, zao la korosho halina bodi ya korosho. Aliyopo anakaimu.
Okay, sawa. Bodi ya korosho ipo, lakini labda useme kuna mkurugenzi ambaye anakaimu.
Exactly.
Hilo tulizoeke sawa. Bodi ipo ya korosho. Naam, tukiachana na masuala ya korosho, hivi hakuna hamfikirii nyie kama vijana mkatengeneza pengine mkakati wa kuhakikisha kuhamasisha mazao mengine mbadala zaidi ya korosho kusini mwa Tanzania? Nikianza na ndugu yangu hapa.
Asante. Kwanza niseme, unajua mimi mwanzoni kabisa wakati nazungumzia swala la elimu, nadhani ndugu yangu Baraka kama mawazo yake kama alikizana kidogo na mimi, yeye alikuwa na advocate kwamba kuna vijana wengi ambao wamesoma kusini, na mimi nakubaliana na hilo.
Ndio.
Lakini sisi kama walimu kwanza tunasema kuna ile policy ya elimu ambayo tuliadapt pia Tanzania, ile education for all, inclusive education, education for all, elimu kwa wote. Kwa tunapoangalia access kwanza ya elimu kwa wote, kwanza tupate kwamba kila mmoja ana access na ana uwezo wa kupata maarifa ya elimu. Yaani tutaka kupata kikundi fulani cha watu, tupate kundi kubwa, ikiwezekana lote liwe na uwezo mkubwa wa kuwa na elimu ya kuwakomboa. Kwa kwenye suala hata hili la mazao mengine mbadala, sisi kwanza niseme kama vijana wa kusini, kwanza tumeanza utaratibu wa kutambuana vijana wa kusini kutoka kila kona aliyopo, tuweke mfumo na mtandao maalum wa kutambuana, lakini pia tuanzishe movement mahususi za namna ya kuikomboa kusini kwenye umaskini. Maana haya yote lengo letu kubwa tuiondoe kusini kutoka kwenye umaskini, tufikie kile kipato ambacho kila Mtanzania na kila mwanakusini anatamani aishi kwenye kipato cha juu. Kwa mfano sasa hivi tuna zao labda la ufuta. Ni zao ambalo lina tumaini makubwa kwa wanakusini, lakini pia lilimu sehemu zote ya kusini. Kwa hiyo pia kuna uwezekano mkubwa wa kutumia zao la ufuta pia tukalihamasisha vizuri, likawa nalo ni zao mbadala, likaweza kwenda sambamba na zao la korosho. Lakini ukiachilia ufuta na korosho, yapo mazao mengine. Kwa mfano mihogo kusini inalimwa sana, lakini bado hatujaweza kuiona fursa ya kutumia kwenye zao la mhogo, kwa sababu serikali mpaka sasa hivi haijaweza kuwatafutia soko wakulima wa zao la mhogo. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama vijana wa kusini kushirikiana na wadau na serikali, tukaona ni fursa ikoje kupitia zao la mhogo ili likaweza kuwasaidia pia wanakusini. Lakini ukiachilia mhogo, kuna mazao mengine. Uzuri wa kusini, mazao mengi yana support. Wapo wanaolima mtama, mahindi, lakini pia ni mazao mengine kama uwele pia kusini yanalimwa. Ni mazao yote naamini kama tutafanikiwa mchakato wetu ambao tumeanza, na mimi imani yangu tutafanikiwa wa kuhakikisha kwamba tunamtambua kila mwanakusini popote alipo, hususan wale vijana wa kusini ambao wamepata ridhaa na fursa za kwenda shule na kujua namna gani tunapaswa tutumie elimu zetu kwa maslahi ya wanakusini, kama ambavyo Mwalimu Nyerere alizungumza mwaka na 68 Akihutubia chuo kikuu cha Liberia katika kuzungumzia umuhimu wa elimu ya ujamaa na kujitegemea. Katika moja mambo ambayo alizungumza Mwalimu Nyerere, alisema kijana anapopewa elimu maana yake anapewa pia deni kwa jamii yake. Kwa hiyo malengo ya elimu yako ukaitumie kwenda kulipa deni kwa jamii kwa kuhakikisha kwamba unakwenda kuikomboa na kuipelekea jamii yale mazuri yote ambayo umeyapata. Kwa hiyo nilichokuwa ninakimalizia kwenye haya mazao mbadala, wajibu wetu sisi mkubwa ni kwamba kwanza kutafuta wadau wa kuweza kutumia fursa mbalimbali za kutuletea masoko, mazao kama ya mihogo ambayo nazungumzia, mazao kama ya mtama, mazao kama ya mahindi na mazao mengine ambayo yaweze kuja kuongeza idadi ya mazao mbadala upande wa kanda kusini, badala tu ya kuwa na korosho, kwa sababu kuna wakati au kuna mwaka anatokea zao la korosho linatuangusha, kwa sababu pia ni vitu ambavyo vinategemea pia katika hali ya hewa, lakini na sababu zingine hizi artificial factors, sababu za kibinadamu kama tulivyozungumza, ambazo huko nyuma zinaweza kukwamisha. Lakini tukiwa na mazao mengi kama ambavyo ufuta upo, tukiupatia nao soko zuri ambavyo tunajaribu kuzungumza siku zote kuhusiana na sera, lakini pia masoko yaliyo imara kwa mazao kama ya ufuta ili yaweze pia kusaidia kukomboa na kusini.
Okay. Sawa, kwa maana tutengeneze sera mzuri, tutengeneze mikakati mizuri ili kuweza kufanikisha hilo. Tukirejea kwako Bwana Chirumba, tumeona kwa maana ya nyie vijana na nafasi kubwa sana, na wewe umesoma utawala, umesoma biashara na utawala, una nafasi kubwa sana, lakini pia ujasiriamali una nafasi kubwa sana ya kuaddress kwa maana mfumo au jambo nzuri ambalo linaweza likasaidia kusini mwa Tanzania mazao mbadala yakapatikana. Vijana mna mchango gani juu ya hili? Au mpaka wabunge wazungumze, wanasiasa wazungumze, wakati nyie vijana mna uwezo wa kufanya hili?
Kwanza nashukuru sana kwa swali lako, lakini nataka nijielekeze moja kwa moja kusini. Sasa tumejikuta kama walalamikaji, lakini ukija kwenye historia, kusini wakoloni ndio walisema ni Cinderella ya Afrika, kwa sababu kama una kumbukumbu vizuri katika historia yetu, miaka kabla ya uhuru ya 50 kuelekea 60 kulikuwa na reli iliyokuwa natoka Mtwara mjini kuelekea Nachingwea kwa ajili ya kwenda kuchukua karanga. Nachingwea ilikuwa ni senta ya kilimo cha karanga, ambapo wazungu walikuwa wanachukua karanga pale, wanaleta Mtwara mjini, wanaisafirisha pale, wanaenda nayo nje. Na ndio maana hadi leo ukifika pale Mtwara mjini kuna mtaa unaitwa Railway. Ile ilikuwa ni sehemu, zile railway ilikuwa ni quarters ambazo walikuwa wanakaa wale watu wanaifanya kazi reli. Na reli ilikuwa inaenda kule. Tulikuwa na karanga. Lakini pia kusini tumewahi kuwa na kilimo kama pamba. Kabla haijaja na kuamriwa mbele kwamba pamba isilimwe, ni kama vile ilionekana kama kuna ugonjwa fulani kunaingia, kwa huenda ikasababisha na sehemu zingine wanazolima pamba ikaenea. Kwa hiyo tuliondoa pamba for the cost of others. Maana yangu nini? Kusini karanga ipo, kusini pamba inastawi, kusini tuna mihogo, na ndo kilimo cha chakula sana. Leo China wanahitaji mihogo, lakini tunashindwa kuweka mpango wa kuangalia namna gani tunasafirisha hii mihogo. Lakini pia lazima ufahamu ile ninaposema concept ya kwamba wazungu walisema ni Cinderella, kusini ndio chimbuko la gesi, kusini ndio kuna madini.
Sasa kama nyie vijana sawa, hizi ni fursa ambazo unazitaja na mazao ambayo yapo mbadala, mnafanyaje sasa ili haya mazao mbadala yaweze sasa wananchi pia kutumia?
Yes.
Mpaka alizeti sasa hivi tunaona baadhi tu ya maeneo wanalima, lakini haina impact kubwa sana. Mnafanyaje ili kusaidia hili?
Cha kwanza hapa nitazungumza mazingira mawili. Moja ni kweli sisi kama vijana wasomi na wadau wote wa kusini, kwanza tuache kukata tamaa, turudi kwenye ile hali ya kuamini, na huo ndo uhalisia kwamba kama unataka mali utaipata shambani. Hiyo moja. Lakini pili, serikali nayo itimize wajibu wake.
Bwana sawa, umezungumzia kuhusiana na namna mnavyoshawishi kuhusiana na masuala kilimo hichi mbadala.
Mazao haya mbadala. Lakini tukirejea sasa kuangalia kwenye swala zima la fursa, Mtwara kuna fursa gani zilizopo ambazo pengine hamjaziona, watu hawajaziona, na nyie vijana mna nafasi sasa ya kuaddress kwa watu wakaweza kufanyia kazi?
Okay. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Na nijaribu kusema tu, Mtwara si kwamba tuna fursa ambazo watu hawajaziona. Mtwara tuna fursa ambazo zipo wazi kabisa. Kwa mfano, ukiachilia mbali na kilimo kama tulichosema ni korosho, lakini fursa ambazo ziko wazi, kwa mfano Mtwara tuna gesi. Na gesi ya Mtwara imetumika kwa uchache sana. Tulikuwa kuna miradi ambayo kama unakumbuka katika vuguvugu la masuala ya gesi, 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 kulikuwa kuna miradi ambayo ilikuwa inaambatana na gesi baada ya lile bomba kusafiri kuja Dar es Salaam na kuna nini, lakini kulikuwa kuna miradi ambayo ilipangwa kwamba tutakuwa na mradi wa umeme wa gesi ambao ungeweza kutokea pale Mtwara. Lakini baadaye licha ya kwamba ule mradi ulikuwa kwenye ilani ya CCM, baadaye tuliona kwamba ile miaka iliyopita na kipindi cha marehemu Magufuli hakuweza kuimplement ile mradi. Tunachoomba serikali iliyopo ya Mama Samia Suluhu Hassan ajaribu kuangalia kwa jicho lingine wakati anaendelea na huo mradi ambao wa kufua umeme uliopo, na huu mradi wa gesi uanzishwe pia, kwa sababu mradi wa gesi tunasema ni mradi bora zaidi kuliko mradi wa maji. Hii ni kutokana na viwango vya nishati ya uzalishaji ya umeme, kwamba gesi inafuata afu maji hydropower ndo inafuata chini. Lakini pia Mtwara, Lindi na Ruvuma tuna madini. Kila siku unasikia mara Liganga, mara sijui hivi, mara vile. Kuna juzi juzi kuna madini umesikia. Lakini hadi leo tunapoongea hata ule upembuzi kwamba tunaanzaje anzaje hamna.
Okay, sawa. Nyinyi kama nyinyi vijana sasa, maanake mara nyingi Chilumba umekuwa uki pengine unashusha lawama kwa pengine mamlaka husika ambazo zinasimamia, lakini nyie kama vijana ambao mmepata fursa, mna elimu ya kutosha, mna mchango gani katika hili kuhakikisha kwamba kwanza mnaisukuma serikali, pili mnasukuma wadau, lakini nyie wenyewe pia kuweza kuweka mchango ambao tukauona ambao ukaleta matokeo chanya kusini mwa Tanzania?
Lingine kwa kumalizia. Ndio. Ni vizuri. Cha kwanza kwa upande wa vijana, moja, vijana tuna identify fursa. Tukisha identify fursa tushiriki kwenye hizo fursa. Lakini la pili, kuna baadhi ya miradi vijana kama vijana peke yao hawawezi. Si kwamba nashusha lawama kwa serikali, isipokuwa naikumbusha serikali iweze kutimiza tu yale yaliyopo. Si lazima serikali iingize pesa yake, ila irudi. Sisi vijana tunaweza tukawapa proposal. Wapo vijana wameshaweka proposal mbalimbali namna ya kufanya mambo. Serikali tusaidie kutafuta wabia ili tuweze kufika pale ambapo tunatakiwa kufika. Mfano, mimi nataka kusini tuwe na sehemu ya utalii kama ilivyokuwa sehemu zingine. Si kwamba wanyama hatuna, tunao. Selous iko kusini. Lakini nakumbuka marehemu Magufuli, Mungu amlaze mahali pema, alizungumzia kwamba angekata kipande cha Selous iwe sehemu ya mbuga. Lakini hadi leo bado mipango haijaanza. Sasa naomba upande wa serikali na sisi vijana tutengeneze mazingira ya ushawishi, tuone namna gani sasa tunakamilisha swala la mbuga.
Okay.
Lingine la mwisho, vijana tujitahidi kuingia kwenye vyombo vya maamuzi.
Sawa.
Tunapoingia kwenye vyombo vya maamuzi, udiwani, ubunge, serikali za mitaa na maeneo mengine, inasaidia kupushi kwenye vyombo vya maamuzi kuliko ukiwa huku nje. Muda mwingine unaweza ukalaumu, kumbe ungeweza kuingia wewe ukaweza kusaidia maendeleo.
Okay, sawa Chilumba.
Asante.
Turejee fursa, fursa, fursa. Fursa gani unaziona kusini mwa Tanzania? Wewe ni miongoni mwa wazaliwa wa Kilwa, Kilwa ambayo imejaliwa kwa kila kitu ambacho tunazungumza katika bahari.
Asante. Na ni kweli nikianzia hapo hapo kwenye fursa na nianzie na hiyo bahari, kwamba kama sisi vijana wa kusini, lakini pia kwa kusini kwa ujumla wake, moja ya fursa ambayo pia naamini tunaweza tukaitumia vizuri na ikatupa hatua kubwa ya kimaendeleo na kujinasua na maskini ni kuwepo kwa rasilimali za bahari. Lakini changamoto tulionayo ni namna ambavyo rasilimali tunaitumia. Kwa mfano, Tunaitumia bahari kwa asilimia kubwa tu kwa sababu tu ya uvuvi, lakini ni uvuvi wenyewe ambao sio uvuvi mkubwa wa kuwatoa sana wale wavuvi kwenye umaskini na kupata kipato kikubwa. Bado wavuvi wanahitajika pia kuwezeshwa kwenye zana za uvuvi na namna ya kupata mafunzo ya namna gani ya kuwa na uvuvi bora, uvuvi wa kisasa. Huu uvuvi wakati mwingine wa kwenda kupambana na makazi ya samaki, siku mbili tatu samaki wanapotea kwa sababu hakuna elimu mbadala ya namna ya kuvua. Kwa hiyo lazima pia ipatikane elimu vizuri kwa wavuvi, waweze kuvua samaki walio na tija na liweze kupatikana soko zuri la samaki kwa ajili ya kuwasaidia wavuvi. Lakini bahari hiyo hiyo, kwa mfano ukiangalia muwanda wa pwani kuanzia ile Kilwa yote, Lindi, Mchinga Mchinga kule mpaka unafika Mtwara, kumekuwa na fukwe mkubwa na ni mzuri sana kwa masuala ya kiutalii. Lakini kwa bahati mbaya hakuna jitihada za makusudi zilizoweza kuchukuliwa na serikali, kwa sababu serikali wakati mwingine si kwamba tunaigusa tu, lakini ndio mtu pekee kwenye baadhi ya masuala anapaswa yeye awajibike moja kwa moja. Kwa mfano kwenye suala la utalii tulipaswa pia wakati mwingine kupitia ile Southern Development Corridor, kwamba namna gani sasa ukanda wa kusini vile vitu ambavyo viliwekwa kwenye mkakati ule na mpango ule wa maendeleo ya kusini vingeweza kuangaliwa kama swala zima la kiutalii. Kwa hiyo lazima kusini pia katika ule mpango wa namna gani tunaenda kupeleka utalii ukanda wa kusini, basi pamoja na kuangalia na fukwe zile za pwani. Lakini sio tu fukwe kwenye masuala ya utalii, mpaka na kuwepo na hifadhi mfano ile Selous, lakini pia na maeneo mengine ambayo ingeweza kusaidia. Lakini fursa zingine ambazo zipo kwa upande wa kusini ni kuwepo kwa madini. Kuwepo kwa madini pia. Kwa mfano tuna madini yale ya graphite yako pale Ruangwa ambapo mpaka sasa hivi hajachimbwa, lakini inaonekana michakato yote iko tayari, lakini mpaka leo bado haijaanza.
Okay.
Kwa hiyo madini yale yakichimbwa yatasaidia pia kuwapa fursa za ajira kwa vijana wengi wa kusini, lakini pia na kuboost uchumi wa kusini kwa kiasi kikubwa.
Okay, sawa. Pengine una wito gani sasa kwa vijana wenzio?
Wito wangu kwa vijana wa kusini wote, kwanza tuwe na vitu vikubwa viwili. Cha kwanza tuwe na kujitambua kama wanakusini kwamba sisi ni watu wa kusini na tunapaswa kubeba ajenda za wanakusini za kuleta maendeleo ya kusini. Lakini jambo la pili ni wito wangu kwa vijana wa kusini kuziona hizi fursa. Tuone ni namna gani ya kuzitumia hizi fursa kama uvuvi kama nilivyozungumza, lakini pia ujasiriamali vile vile, tuna maeneo mazuri ya kibiashara na kadhalika, vijana waingie kwenye hizo fursa. Lakini la mwisho kabisa ni kwamba niwaombe serikali lakini pia na wadau mbalimbali tuone namna ambavyo ya kuweka sawa changamoto zilizopo zinazokwamisha namna ya kutumia hizi fursa kwa vijana wa kusini, lakini pia baadhi ya fursa ambazo hazijakuwa vizuri kuziutilize ili kuziweka sawa ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Okay, sawa, sawa. Okay, Chilumba, tuambie sasa, tumeangalia pengine changamoto tulizonazo, mikakati ipi ambayo tunasema tukiiweka kusini itakuwa vizuri? Unawaambia nini vijana wenzio ambao wanakusikiliza kutazama?
Ya, nashukuru sana ndugu mwandishi. Vitu ambavyo nawaambia vijana wenzangu, hasa wale ambao wana elimu, professionals, hata wakulima pia, waipende kusini. Kitu cha kwanza, ukijua historia ya nyumbani kwako, kule ulikotoka, utakuwa na maumivu unapoona mambo hayaendi sawa. Utakuwa ni mtu wa kwanza kukaa na kuweka mipango namna gani uweze kuvuka na zile changamoto. Tuache kulalamika, tuishauri serikali na yale yanayobidi sisi kufanya tutende. Kijana, usikae kijiweni, hakikisha una shamba la mikorosho, hakikisha una shamba la mihogo ili uweze kujinasua. Kila mmoja mmoja
Ndio
atakuwa amefikisha malengo yale yanayojiwekea.
ambayo tumejiwekea. Okay, asante sana. Shukrani sana Bwana Jidawi. Sasa Jidawi nikawa naenda huko. Shukrani sana Bwana Jidawi Chande ambaye ni mwalimu kitaaluma ambaye tulikuwa naye hapa, ni mdau wa maendeleo ya kusini, kijana ambaye amepata nafasi ya kusoma kusini mwa Tanzania. Lakini pia nilikuwa na Bwana Mbaraka Chilumba ambaye tulikuwepo naye hapa. Huyu naye ni mwanakusini, ni kijana ambaye amepata nafasi ya kusoma na ana masters yake, kwa maana ana kwa Kimakonde unasema ana degree mbili ambao tulikuwepo nao, ambao tumezungumza kuhusiana na mchango wao kama vijana katika kuleta maendeleo ya kusini mwa Tanzania.
Mbili. Asante sana.
Mimi ni washukuru sana,
Asante sana.
Asante sana.
karibuni sana na tutaonana tena.
Nashukuru sana.
Asante.